饭呢？
Hasa kijana alichelewa kuelekea katika chakula, matokeo yake hakupata chakula.
号声了。
Alipomfuata kiongozi, kiongozi akamuuliza, kwani hukusikia wakati honi ilipolia?
可是
Maelekezo si walipewa?
也是你们的事啊。
Kumwambia sasa hii inakuhusu wewe, utajua mwenyewe.
之后你没有听见号声就不打仗了吗？
Tunapokuwa kambini huwa hatuli ovyo ovyo, wakati wa kula ni wakati wa kula.
我留
Akamuuliza una maana gani?
在军营里就是要看旗帜、听号令。
Hii maana yake ni kwamba unatakiwa wewe unasikiliza utaratibu.
旗号
饿两
Sasa utaratibu gani ulionipatia wewe? Akamwambia sasa wewe utajua mwenyewe.
什么意思啊？
Wewe una maana gani?
得罪你们，
Kwani sisi tumekosea kitu gani?
我们不懂号令。
Hapana, ni makosa yetu mdogo wangu. Sisi ndo hatukusikia ishara.
饭都不给吃，干嘛？
Hii sehemu ni mbaya tu, hawezi hata kutupatia chakula.
好了好了，
Akaanza kuvunja na sahani. Ilibidi sasa ndugu yake amuondoe hapo. Unajua tena tututundu tena mtu fulani hivi, yeye anavyoona ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo siku ile hawakula, na jeshini huko kula ni mara moja. Kwa hiyo wakawa wamelala na njaa. Kumbuka ndio kwanza ni wageni. Day 1 wamelala bila kula. Haya, ngoja tuone day 2 itakuwaje, siku ya pili itakuwaje. Karibu sana, huu ni mwendelezo wa tamthilia hii bora kabisa, The Last King. Mimi ni MrLuKinDo, Mr Informer. Burudani inaendelea, tafadhali hakikisha utasalia hapo hadi tufike tamati. Haya basi, Yue Kong ndo alikuwa akimhurumia zaidi.
干什么呀？
Unaweza kuona anamfuata mara kadhaa, anamwambia vipi sasa.
这你让我多睡。
Akaanza, unajua unatakiwa uamke, lakini kijana Yue Min hakuwa anataka kuamka.
喂，
Akamwambia unajua hatuko hapa kwa ajili ya kulala. Sasa yeye usingizi ndio kitu chake, kwa hiyo hakuwa anachukia sana akiona anaamshwa. Lakini basi baada ya muda alipoona anajaribu kumwamsha na haamki, basi aliamua kuchagua kujisomea somea.
大千世界遂为微尘，于意是微尘众
Alianza kumsomea baadhi ya maswali na kuanza kumuuliza ili kusudi tu kumuhusisha katika kile anachokifanya.
世尊修者
Yote hii basi unaweza kuona alianza kumsomea zile taratibu ambazo wao wamezipitia katika mafundisho yao walipokuwa huko katika hekalu.
微尘众。世尊，如来说三千大千世界，则非世界，是名世界。
Sheria namba moja ambayo inatakiwa uifanye ukiwa Buddha ni heshima, kusikiliza utaratibu pamoja na kusikiliza sheria au kuzifuata.
亦 何如相则非相。好了，
Ukikiuka hapo, maana yake wewe ukidhi vigezo.
我
Basi kijana akaamka, wewe bwana, acha kusoma soma hizo. Haya, wakati huo mimi nakukumbusha tu wewe muhimu wa kusubscribe. Ni muhimu sana usubscribe, ili ni jambo nalikumbushia mara kwa mara. Inabidi ufanye hivyo ili uweze kuwa wa kwetu hapa. Sasa asubuhi hiyo akawa anasikia kama pana mtu anayefanya mazoezi, lakini kumbe kamanda ambaye basi ndio wa jeshi hili alikuwa tayari akiwa anajifua mwenyewe na anaonekana kabisa kile ambacho wao wanakijua yeye anakijua pia. Alikuwa akifanya mazoezi katika namna ambayo hata vijana wake hawana uwezo wa kufanya vile. Sasa unajua kijana wetu kama vile bado ana kisasi naye, mtu fulani anayebeba kisasi.
戚继光还真是闻鸡起舞啊！
Inaonekana Kamanda Chi ameamka mapema sana. Sasa alitaka kuvaa lile vazi ambalo linawahusisha wao kama wao kuwa monk, lakini leo akaamua hapana. Akiwa na nguo ya kulalia vile vile, akachukua silaha yake kutoka.
岳文，
Huyu rafiki yake au kaka yake Yue Kong akawa amemzuia usitoke, lakini kijana tayari kashafika nje. Sasa hapo hapo
岳文，
tunamshuhudia anasogea mpaka pale na kuanza kupambana na yule kamanda tena.
岳文，你还不住手！
Basi Yue Kong akawa anamwambia acha, usifanye hivyo, kwani kuna shida gani? Mimi sinafanya mazoezi. Walianza kuzichapa chapa chapa kweli kweli, kila mmoja akiwa anaonyesha ujuzi wake. Kamanda anaonekana yuko fiti sana, ana spidi na mbinu anazijua. Lakini wakati huo basi ile kengele au ile honi ile ya wakati wa chakula ikawa imesikika tena, na hapa leo kwa sababu jana walilala na njaa, unaweza kuona basi Yue Kong alisikia Wanajeshi walioko hapa kambini huwa wanajua wakisikia tu hiyo honi imelia, unakimbia mapema haraka kuunga mstari, la sivyo unaweza ukakosa chakula. Sasa wao bado wamezubaazubaa, wanadhani bado wako katika lile hekalu lao ambalo wamekuwa wakifundishwa mambo mengi kabisa na walimu wao wale. Ndipo sasa Yue Kong akamfuata akasema, kama sio huyo honi imelia, nakwambia lazima ningemshinda tu.
我一定会。好了，
Haya, twende tukale basi. Hatimaye leo sasa wanawahi kwenda kwenye mstari. Sasa hawa mabuda au hawa monko hawa hawa ambao tunawaita Yue Min na Yue Kong, kama ambavyo unajua wamefundishwa katika mahekalu ya kidini yale, kuna baadhi ya vyakula huwa hawaruhusiwi kula na hasa nyama.
下一个，来，
Kwa hiyo wao ni watu kama tunawaitaga ma vegetarian, wanakula zaidi zile mboga tu za majani. Sasa walipoenda kule, walipotiliwa chakula wakashangaa, wewe hii nyama inafanya nini hapa? Wakaambiwa sisi hatuna chakula kingine, ni hicho tu.
没肉的时候，
Kama mnataka mambo ya sijui kula mboga za majani, hapa ndo hivyo sasa, hatuna hiyo kitu.
去去去，走走走走。
Ondokeni, ondokeni, ondokeni. Yue Min akasusia. Hawakutaka kula nyama.
破地方，
Hii sehemu ni mbaya sana.
我看咱们干脆回。
Yaani hata mlo tu wa kawaida sisi kweli tunakosa. Afadhali hata huko tulikokuwa tumetoka.
金哥，
Ile tabia ya Yue Min ilikuwa ikionekana mara kwa mara dhahiri. Huyu kamanda alitoa maelekezo kwa msaidizi wake kwamba ikiwezekana, hebu muandalie hao wawili hizo mboga mboga huko jikoni wapate chochote kitu.
你饿吗？
Akasema haya, vipi, unajisikia sana njaa? Anamuuliza sasa Yue Min. Lakini wakati huo huo kuna mtu tunamuona hapa akiwa anajificha ficha hapa, sijui nani huyu. Alikuwa anavizia kama vile mlango mahala fulani kwamba aweze kuingia bila kuonekana. Ni kijana mdogo tu. Kisha tunaona kuna mtu mmoja hapa ni afisa wa ngazi za juu za serikali.
进来。
Akaambiwa haya, ingia. Basi haraka sana alifika pale akasema, baba, vipi kisiwani kunasemaje?
怎么样啊？
宫本让我们尽快动手。
Akasema sasa tumeambiwa tufanye upesi, na aliyewapa amri ni huyo jamaa anaitwa Miyamoto. Nakumbuka mwanzo nilikwambia kuna jamaa alikuwa akitaka kuitawala nchi yeye na mwanaye.
我 想当官。
Akamuuliza kweli? Sema kwani ni kipi hujaelewa baba? Hivi kwa nini ulichagua kuwa afisa wa serikali?
哎，回家，
Akamwambia unajua, unapochagua kuwa afisa wa serikali, wakati mwingine unaweza ukawa unaenda nyumbani, unakaa na familia yako, na si unajua familia yetu sisi ni maharamia, kwa hiyo tunakuwa tuna uhuru fulani
风风我口回到家里，我的话，
hivi. Unanielewa ninachokuambia? Lakini basi kijana akatafakari, akamwambia hata sielewi mzee wangu. Basi akamwambia kwani wewe unataka kufanya nini? Wewe unasemaje? Yaani unataka kusema nini? Basi mzee akatafakari, kisha baada ya kutafakari kwa muda ikawa sasa ni kama mazungumzo yao yaliendelea. Sisi hatujui waliendelea kuongelea nini.
力量，剿灭倭寇。
Haya, kule kambini kama kawaida maelekezo yanaendelea kutolewa. Vijana wakaenda moja kwa moja kwa kamanda.
我们什么时候可 士兵？
Naomba niulize, ni lini tutaanza kutoa hayo mafunzo?
你们问我话的时候，
Mimi ukiniuliza ni lazima kwanza uoneshe kwamba unatambua cheo changu.
呼我的官职，该叫师傅。这里是军营，
Sasa ina maana sisi hujatuona tulivyovaa? Hey, iwe mimi uaga anajibu jibu tu.
知道我们是在问你。
Yaani ina maana hujaelewa swali tulilokuuliza au una maana gani?
李将军，什么时候开始教授？
Samahani kamanda. Hebu tueleze tutaanza lini kuwafundisha sawa wanajeshi wako?
你们先回营休息吧。
Hebu nendeni kwanza mkapumzike. Tukapumzike? Kwani sisi tuko hapa kwa ajili ya kupumzika? Yue Min ni mkali sana. Sasa dakika ile ile wakawa wamemuona mwenyeji wao ambaye ndio aliwaleta, Master Yu.
师叔，有事吗？
Kwani kuna shida? Ndio kuna shida. Hapana, usifanye hivyo Chi. Hakutaka mambo ya Yue Min kuanza kuzungumza kwa kunafikia watu kwamba kiongozi huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Kwa hiyo alimzuia. Lakini inakuwa kama tunafananisha kamanda au mwenyeji aliyekuja sasa, Kamanda Yu. Tunakuwa kama tunamfananisha na yule aliyekuwa akiongea na yule kijana mdogo, na akitanabaisha wazi kabisa ya kwamba yeye ni wa upande wa maharamia, kwamba ni kama vile na yeye pia ni askari anayekula rushwa kinamna fulani, lakini huku ana cheo, ndio kamanda mkuu, ni afisa mkuu wa jeshi.
大帅，如果没什么事，
Mkuu, kama hakuna lolote ambalo linatuzuia kufanya mazoezi, mimi naondoka.
站住！
Akamwambia subiri kwanza.
还有用吗？你以为你还能打胜仗吗？
Hivi unadhani kwamba unaweza ukashinda hii vita?
为什么不能？
Kwa nini nisishinde?
还跟我装
Wewe acha kujifanyisha kwamba utashinda bwana.
马戚继光，警告过你多少次不要杀刘千户，可是你就……
Wewe kamanda wewe. Hivi mara ngapi nilikwambia usimuue Liu? Lakini wewe ulichofanya ulienda kumuua Liu.
你知道后果有多严重吗？
Unajua madhara yake yatakuja kuwa mabaya kiasi gani?
不杀刘千户，
Lakini mimi nisingemuua Liu.
就永远不会，
Hivi wanajeshi wangu mimi wangeniheshimu kweli?
永远没有军纪。
Yani kwamba wangepata nidhamu au heshima yani kwa namna gani?
杀刘千户
Kama usingemuua Liu.
以控制，可
Sawa, ingekuwa ngumu kuwa control sawa.
和军饷
Lakini angalau ungeweza kuwa nao bado na bado ungeendelea kuwa juu kama ulivyo.
都没有了，
Sasa wewe unaenda kuwaonesha wazi kabisa kile ulichokifanya.
胜仗
Tutaendaje kupigana hii vita na kushinda? Cha ajabu, kamanda mkuu ndo anamlaumu tena kwa maamuzi ambayo ni ya kusimamia nafasi yake.
那只能
Kumwambia sasa, kwani tutamheshimu huyo chifu wani mpaka lini?
可是我人都已经杀了嘛，
Lakini ndo nimeshamuua sasa, inakuwaje? Kamanda Su akamwambia, Kamanda Yu akamwambia, sasa kwa hiyo wewe unafikiri nini tunachohitaji kufanya kwa sasa?
怎么？
Basi ndipo Kamanda Chi akamwambia, mimi sioni haja ya kuendelea kufanya majuto. Sisi tutaendelea kufanya vitu vyetu hapa, mafunzo yetu hapa, hatua kwa hatua.
迫在眉睫。
Vita inakuja.
要的是，尽快让士兵阵法和号。
Nadhani kitu muhimu sasa ni wanajeshi wetu kuelewa namna ya kutii sheria kama tunavyoelekeza.
你的队伍只能一分为二，一部分给你留着继续训练。
Akamwambia basi ikiwa umenielewa, mimi naona kila kitu kinaeleweka.
僧人，
Wakati huo
我怎么样？
kamanda huyu Yu akamwambia, ikiwa basi unaamini kwamba hayo ndio maamuzi yanayostahili, nenda ufanye kama unavyofikiria.
练兵场就分成两个部分，荆轲，
Basi walipewa maelekezo kwamba bwana, nawapatia huyu jamaa anaitwa Jinke, mafundisho mtakayokuwa mkiyatoa yatagawanyika mara mbili.
所有其中一就交给，
Kuna baadhi ya wanajeshi watafundishwa na mwalimu
是。
有没有什么意见？
wao na wengine watafundishwa na mkuu wao wa jeshi.
我有意见。
Hasa akamwambia kuna baadhi ya vitu hapa inatakiwa muhakikishe kwamba mnavifuata, sababu mko kambini.
既然这些事
放心好了，我
Msijali mtakapokuwa na shida lolote mtaniambia, mimi sitawaingilia katika mafundisho yenu.
是这些事。
Lakini msisahau kwamba jeshi bado ni mali yangu mimi. Yue Min kidogo anakuaga kama mkorofi hivi, kuna kitu fulani wao kinamsumbua akilini mwake.
自己有 多一个月的时间，我
Anakuwa kama anapata wakati mgumu sana akimwona kamanda huyu anajiachia sana katika eneo lake.
我们是来训练士兵打仗。
Lakini Yue Kong alikuwa anamkumbusha, kaka, tuko hapa kwa ajili ya kazi, inabidi tusimamie kazi iliyotuleta. Haya mtazamaji, tukiwa tunasonga mbele, hakikisha una subscribe, burudani ikiwa inaendelea.
卖白菜，
请问
Fanya hayo leo, fanya hayo sasa.
先走就是了。
Sasa tunaona huyu binti ni yule Shoza akiwa pamoja na kijana ambaye wasi tunamuita Feng Yu.
白菜，白菜啊！菜，
Walienda mpaka wakafika mjini katikati, maana yake sasa wanakaribia katika mji mkuu. Wakati huo tunamuona yule shopkeeper akiwa amekwenda sehemu ambapo kamanda yule anapatikana.
走走走走，按日里万，
Nataka kumuona Mr. Yan.
走走走走走，快走！
Sasa akaambiwa ondoka hapa, huwezi kumuona Mr. Yan. Lakini anaonekana anayetaka kumuona kuna mahala yupo tayari kashaonana naye.
别在这愣着！哎，走走走走走。
Haya mtazamaji, unaweza kuona hao wawili kwa sababu tayari walikuwa wameshaonana. Basi walienda mahala ili kusudi wapate kuzungumza. Kumbuka huyu ndio kaka wa binti huyo shopkeeper, kijana ambaye alikuwa anazungumziwa awali. Maelekezo alikuwa amepewa binti na jenerali, basi alibidi kwenda kumfikishia.
完璧です。今
Haya, hapa tunamtazama tena kwa mara nyingine Feng Yu pamoja na Shauza, nao wakiwa wamefika pahala wanapata chakula.
ものは会いたくないのでしょう？
Basi wakiwa wako wenyewe, jamaa akamwambia mimi nataka kumuona Yan Shifan. Akamwambia na utalifanya vipi hilo liwezekane? Sasa inaonekana kama moyoni mwake alikuwa amedhamiria hii kitu na alishajiandaa. Ndipo tunaona hapa kulikuwa kuna kama kitu fulani katika bahasha alichokuwa amekiandaa.
これをご覧に。
Akamwambia jionee mwenyewe.
Haya, binti akamuuliza, hebu nikuulize, kwani hii ni barua kutoka kwa baba yangu?
って書いてあるの？
Akamwambia, kwani amesema nini?
殿と山口の戦では、
Mwambia mzee wako anapambana naye pia,
では不利です。
anajitahidi sana,
明国に援軍を求めに。
っていうこと
alikuwa anahitaji kamsaada kidogo.
言うの？
Unamaanisha kwamba baba yangu yuko katika hatari? Basi binti kama hii taarifa ikawa imemshtua hivi, anamuuliza unataka kwenda wapi?
帰ります。
戻って
Binti anasema mimi nataka kwenda Japani.
明
Hapana, hakuna haja ya kwenda huko,
殿を守ることができるんです。
inabidi tubaki hapa kwa muda. Akamwambia, kwanza kwa nini hukuniambia tangu mapema? Anamwambia, unajua hii ni mission ya siri. Binti akakaa akatafakari sana, kumbe kuna mission alafu mimi sijui.
源成番の屋敷で。
Kwa hiyo ina maana tutaendelea kumsubiria katika nyumba ya Yan, si ndio? Haya basi, tunaona kuna lango hapa linaloingia kwa huyo afisa wa heshima, na kwa mbali sana Feng Yu alikuwa akimsindikiza tu akitazama sehemu hii kwa mbali, na mwanzoni kama binti alishindwa kuingia katika lango lile. Basi maamuzi yanakuwa yanafanyika, inabidi analazimika kufanya maamuzi kwa tabu hivyo. Lakini sasa analazimika kwa sababu hakuna njia nyingine. Wakiwa wamesalia pale kwa muda, likashuka gari la sedan, wanaliita gari la sedan. Anayeshuka hapo ndio walikuwa wakitaka kumuona. Binti akawa amejaa shauku sana, akamwambia yule ndo Yan Shifan. Sasa alipotaka kwenda kumuona, alipoita jina la Mr.
哎，
Yan,
怎么又是你啊？找死啊！
wewe tena, mbona msumbufu sana?
快走！
Yan Shifan alipogeuza shingo yake namna hii, aliitambua sura ya yule binti, akamwambia askari wake, hebu sogeeni. Binti akapata fursa ya kuingia mpaka pale. Mr. Yan Shifan alimpokea binti kwa heshima, akamuuliza
有什么事儿啊？
有一个能帮助大明消灭倭寇的办法。
unasemaje? Mimi nina mbinu ya kuwaua maharamia wote. Je, ungelipenda kunisikiliza? Mr. Yan Shifan, hii taarifa ikawa kama imemgusa hivi. Basi akamtazama akamwambia, ni kweli maharamia wamekuwa tatizo kwetu muda wote, lakini binti kama wewe utajuaje mbinu za kuwamaliza?
倭患多年，能有什么办？
寇来
Akamwambia, mkuu, kwani maharamia wako karibu au wako wapi?
哈哈，是我，
Akamwambia wako Japani.
源不动手的话，倭患不
Ndio, mimi najua jinsi ya kufanya kuwamaliza wote na tatizo litaisha. Lakini Yan Shifan akawa anacheka tu.
哎，就是想利用倭寇抢掠我财。
Sasa kivipi?
他
Yani kwamba unataka kunifundisha mbinu au inakakaaje hiyo?
与贵国合作，一同剿灭倭寇。
Ikiwa uko tayari kunisikiliza, mimi nitakupa mbinu ambayo itawamaliza.
日本人
Kamwambia mbinu hiyo mbinu gani? Binti alisema ya Kijapani, kuna mbinu ya Kijapani. Ndipo akamkabidhi ile bahasha. Sasa ndani ya bahasha kuna kitu gani? Unaweza kuona kwamba huyu Yan Shifan alipitia kilichokuwa kimo katika ile bahasha, na inaonekana kama binti huyu Shaza alikuwa akimtumia zaidi ndugu yetu huyu Feng Yu kama kitenda kazi chake, kama silaha yake.
啊，在休息。
Basi aliwakabidhi
是。
nafasi ya kwenda kukaa nao na kuzungumza nao. Alitamani kujua mengi zaidi. Maana yake sasa ni kwamba tayari ameshapewa, kuna mbinu kapewa, mbinu fulani ambayo itamsaidia yeye kuishinda vita dhidi ya maharamia. Yan Shifan. Yan Shifan ni nani? Tutamfahamu zaidi kadiri muda unavyoendelea kusogea. Basi walipokuwa wamekabidhiwa sehemu ya kufikia, sehemu nzuri, sehemu ya heshima, walipewa chakula na kila kitu. Lakini Feng Yu bado kasimama. Sasa bibi anamwambia si tungekaa basi. Jamaa akamwambia tuondoke. Lakini kijana alikuwa na wasiwasi, hakukaa pale, ikawa anataka waondoke wakimbie.
请留步。匆忙是要
Yan Shifan akamwambia mbona mna haraka sana, mnakwenda wapi?
把这两个倭寇给我拿下，拿下！
Wakati huo huo basi kaamriwa kwamba wawekwe chini ya ulinzi. Yan Shifan aliwatambua kama maharamia, anasema wawekeni chini ya ulinzi hao maharamia. Sasa nia yake hasa ilikuwa ni kitu gani? Mbona kama alikuwa amepewa mbinu za vita jinsi ya kumaliza maharamia. Basi zikaanza kupigwa pale. Binti anafichwa nyuma ya Feng Yu. Feng Yu akaanza kupambana nao, uwezo alionao sio wa kawaida. Aliua askari wengi sana ndani ya muda mfupi.
Ikabidi kumkamata askari mmoja na kumweka chini ya ulinzi. Na hapo basi ndipo tunakuwa tumekamilisha episodi hii. Bila shaka basi tutakutana zaidi katika episodi inayofuata. Bado niko na wewe mpaka tutakapofika tamati. Burudani itaendelea. Tafadhali hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Mimi ni MrLuKinDo, Mr Informer. Burudani itaendelea. Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa, YouTube ni kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.